Hivi unafahamu kwamba hata wewe unaweza kuiheshimisha familia yako eh? Ya, kama utaamua kuweka mikakati ambayo itafanya ndoto zako ziweze kutimia. Na guess what, wataojivunia ni watu wa karibu, familia, marafiki na wewe mwenyewe ambaye umehangaika sana kuweza kufika hapo ulipofika ama utakapofika ukiwa unajituma. Video unayoitazama hapo, hii ni video inaonyesha ulinzi aliyopewa mchezaji kutokea timu ya Paris Saint-Germain PSG Kylian Mbappe alipotinga zake nchini Cameroon. Ndio, kama unavyofahamu pia asili ya mtu mzima Kylian Mbappe ni Cameroon pia, kwa sababu baba yake Wilfred Mbappe ni mtu wa Cameroon. Sasa watu walikuwa wakijaji sana kuhusiana na ulinzi ambao walipewa Kylian Mbappe, na walifananisha ulinzi huu na ulinzi wa watu ambao wapo kwenye uongozi wa juu kwenye serikali. Ukiangalia ni kwamba Kylian Mbappe alikuwa mpaka na yale magari ya kijeshi ambayo yalikuwa akimlinda ama kuongozana na huu msafara ambao walikuwa nao kuelekea katika kijiji chao. Na Kylian Mbappe pia alivua ama alijiondoa ule umaarufu wake na mtu ambaye ana pesa, akaamua kuungana na watu kuweza kufanya shughuli za kijamii pale, kama vile kula vyakula vya asili ambavyo vinapatikana Cameroon, lakini pia kuweza kujiunga na watu ambao wana hustle bado, wale watu ambao wana dream pia wanacheza mpira kama kikapu na mpira wa miguu kwa ajili ya kusherehekea tu. Na kama unavyofahamu pia ni vizuri kuwa hata kama umezaliwa sehemu nyingine kukumbuka nyumbani ni nyumbani. Sasa hichi ndio kitu ambacho Kylian Mbappe alikionyesha. Though watu walikuwa wanashangazwa sana na huu msafara ambao Kylian Mbappe aliweza kueskotiwa nao, yani kusindikizwa nao mpaka kwenye hicho kijiji chao huko Cameroon. Imagine, huu lazima ukushangaze. Na Kylian, kilichonifurahisha ni kwamba aliachana na mambo ya suti, akaamua pia yeye kuvaa yale mavazi ya Kikameroon ambayo watu wa Cameroon huwa wanapenda kuyavaa. Sasa niambie kwenye comment section, wewe ulinzi kama huu ungeuona ungezani ni nani anapita hapo? Na labda nikuache na hii hapa kwamba kila kitu kinawezekana kama utaweka juhudi kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Alafu kuna kitu kimoja hivi wanasema, usiogope kutambulisha haso yako kwa watu. Yani usiogope, usifiche vitu ambavyo unavifanya kwenye jamii, kwa sababu huwezi kujua nani ni mteja na nani ambaye anapendezwa na kitu ambacho unakifanya. Usio, mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Utakuwa umetisha kinoma noma kama utanifollow, utalike, utacomment na kusubscribe kwa habari, burudani na matukio kila siku.